Bwana Yesu asifiwe sana rafiki. Nikiwa huku shambani ningependa niweze kushirikishana na wewe kutafakari neno la Mungu katika ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa mwanaye Timotheo katika ile sura ya pili. Maandiko haya yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nasema nataka dua, sala na maombezi vifanyike pamoja na shukrani vifanyike kwanza kwa ajili ya watu wote. Unaweza ukaweka kwenye mabano ama ukaweka ule mkwaju jamii, ama jamii inayokuzunguka ama unayokaa katikati yake. Hilo ni moja. La pili, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Hiyo mistari zote tukaisoma kwa kusema kabla ya kulalamika, kabla ya kunung'unika, kabla ya kuwahukumu, kabla ya kulia, kabla ya mambo yote. Kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema first of all then I admonish and urge that petitions, prayers, intercessions and thanksgivings being offered on behalf of all men. Ifanyike kwa niaba ya watu wote, kwa niaba ya jamii. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye unamwamini Kristo, lakini pia hata yule ambaye bado hujamwamini Kristo, hili ni agizo. Hili ni agizo, unaweza kusema ni amri. Ni kama alivyosema enendeni. Kabla ya mambo yote ninataka dua, sala, maombezi na shukrani vifanyike kwanza kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kwanza dua ni petitions. Kwa Kiingereza wanaita ni petition. Hii ni kama vile unafanya unakata rufaa. Ni kama rufaa ni mbele za Mungu. Unaombea watu kwa mtindo kama wa kukata rufaa. Wengine wanafananisha kama maombi ya dharura. Ni kama hitaji la dharura ambalo unaingia mbele za Mungu bila hata kubisha hodi. Ni kama vile unaona wanasiasa wanasema nitakusanya sahihi za watu, hatuna imani na mtu fulani. Kwa hiyo wanakata rufaa kwa kuandika kwa kukusanya sahihi za watu, na wanaipeleka wapi? Wanapeleka kwenye mamlaka zilizo juu juu ya jambo fulani katika jamii ambalo haliko sawa. Hiyo ndio dua. Kwa mtu unatakiwa uifanye kabla ya kufanya mambo yote. Ufanye hiyo dua, uende mbele za Mungu. Hayo ni maombi ambayo ni maombi ya bidii kwamba hutoki hapo mpaka jambo hilo limeweza kufanikiwa ama limeweza kujibiwa na mamlaka iliyo juu. Na ni Mungu mwenyewe ndio ambaye ameagiza, ambaye ndiye mamlaka iliyo juu kwa watu wote. Hiyo ni dua. Lakini akasema sala. Kwa Kiingereza kule wameweka prayers. Ni vile vile tu unaomba kwa ajili ya watu wengine. Ni kama vile intercessions. Intercession sasa ndio imekaa katika mtindo wa maombezi, kwa maana una intervene, unaingilia kati, unaomba kwa ajili ya watu wengi. Pengine jamii yako unaiona iko vibaya, sasa unaingilia kati, una intervene na unasimama kwa niaba ya hiyo jamii mbele za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu anasema kabla ya mambo yote, hayo ndio anayoyataka. Tumeanza na dua, tumekuja kwenye maombi. Unaomba maombi ni kama vile unavyoomba kwa ajili yako, lakini sasa unaomba kwa ajili ya watu wengine. Ni sala hiyo, unaomba kwa ajili ya watu wengine. Lakini intercessions, maombezi, una intervene, unaingilia kati juu ya maisha mabovu ya jamii inayokuzunguka, ama unaona kama mamlaka iliyopo haitendi sawasawa ama haiendi sawasawa. Sasa badala ya kulalamika, badala ya kunyoosha kidole, badala ya kuhukumu, wewe unaingilia kati, sio kwa kusema, sio kwa kuandamana, mbele za Mungu. Una intervene mbele za Mungu. Una mamlaka hiyo kwa sababu umepewa mamlaka ya kikuhani. Kwa wale ambao wameokoka, unaelewa kwamba wewe umepewa, sisi ni ukuhani wa kifalme, na unaelewa kazi ya kuhani. Kuhani anasimama katikati, ni mediator, ni mediation. Yani unakuwa ni mtu wa kati, mwakilishi wa watu mbele za Mungu, mwakilishi wa hiyo mamlaka mbele za Mungu. Kwa Kiswahili kirahisi, Wewe mtu ambaye umemwamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hata wewe ambaye hujaokoka unatakiwa uwe hivyo. Wewe ndio mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili yuko mwingine mwenye mamlaka ambaye unatakiwa umtii huyo mwenye mamlaka. Lakini ukiona mambo hayaendi sawa, manake wewe ndio ambao hujasimama sawa sawa katika nafasi yako. Kuintervene. Biblia inasema first of all, first, kabla ya mambo yote. Hilo ni agizo. Kabla hujaombea watoto wako, kabla hujaombea shule, ada ya shule, kabla hujaombea mashamba yako, kabla hujaombea familia yako, kabla hujaombea nyumba yako, ombea, nataka kwanza kabla ya yote. Hiyo ni kanuni ya maombi mbele za Mungu. Anakuambia kabla ya mambo yote. Kabla ya mambo yote. Tunaanza na jamii, anasema kwa ajili ya watu wote. Hiyo ni jamii inayokuzunguka. Ndio watu wa kwanza, ndio kundi la kwanza limewekwa hapo. Alafu kundi la pili ndio linakuja kundi la wafalme na wote wenye mamlaka. Tunaposema wote wenye mamlaka ni kuanzia ngazi ya familia. Mwanaume ni kichwa cha familia. Lakini ndugu zangu, uongozi una changamoto kubwa. Mimi nimewahi kuwa kiongozi kwa miaka 8. Nimekuwa kiongozi na ujana wangu huu nimekuwa kiongozi, nikiongoza vijana zaidi ya 600. Kuna changamoto nyingi, vita ni kubwa. Yesu alitoa mfano akasema, nitampiga mchungaji ili kondoo aweze kutawanyika. Adui anapowinda watu wanaoongozwa, anampiga kwanza yule kiongozi, kwa sababu ndiye anajua ndiye kinara. Kwa hiyo kwa Kiswahili kifupi ni kwamba maadui wa wale watu wote wanaoongozwa na yule kiongozi wanahama, wanakuwa maadui wa yule kiongozi. Msipomwombea, msiposimama kwa ajili yake, mtaangamia wote. Ndio maana Mungu akasema kabla ya yote nataka dua na sala ifanyike kwa ajili ya hao viongozi. Usichekelee, usifurahie anapopata jaribu ama anapopata anguko. Usicheke kwa sababu amepigwa kwa ajili yako. Wewe ukusimama kwenye zamu yako, ilitakiwa ulie machozi kwa sababu huyo alisimama kwa ajili yenu, alikuwa ni ngao yenu. Hamkusimama katika zamu zenu kuomba kwa ajili yake, kuintervene kwa ajili yake, kupetiti kwa ajili yake, kufanya petition kwa ajili yake. Na Mungu amesema kabla ya yote, kabla hujanyosha kidole, kabla hujatukana, kabla hujafanya. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, kabla ya jambo lolote, kabla hujaombea chakula, kabla hujaombea chai, wale wenye devotion za asubuhi, kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani vifanyike kwanza kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya jamii inayokuzunguka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo jamii inayokuzunguka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wote walioko katika hiyo locality yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi uliopo, kuanzia ngazi ya mtaa, kuanzia mume wako kama ni mwanamke, kuanzia kiongozi wa kijiji mpaka ngazi za juu, kiti cha juu kabisa cha kiongozi wa nchi. Mshukuru Mungu, lakini omba dua kwa ajili yake, fanya sala kwa ajili yake, fanya maombezi kwa ajili yake, ingilia kati, intervene kama kuhani kwa ajili yake. Kama unaona kuna jambo aliko sawa, sio kwenda kwenye mitandao, sio kwenda kuandika, sio kwenda kulalamika, sio kwenda kuandamana. Wewe sio mwanasiasa. Nataka kabla ya mambo yote ifanyike dua, sala, maombezi na shukrani kwa ajili ya makundi hayo makubwa mawili. Na Mtume Paulo utaona huo mstari umeanza na basi kabla ya mambo yote, ujue hiyo sentensi ilitoka mahali. Ukirudi juu huku nyuma utaona Mtume Paulo akimuonya Timotheo kwa ajili ya mambo yaliyotokea, mifano ya mambo mabaya yaliyowakumba watu wengine ambao walikuwa ni watu wa imani, wakaiacha imani, wakaangamia katika imani kwa sababu ya kuto kuyatii mambo kama haya. Inawezekana hao kina Iskanda walikuwa wanamsema Paulo, walikuwa wanamsengenya Paulo, walikuwa wanampa tabu Paulo katika utumishi wake. Walikuwa hawatii ili andiko, kutii mamlaka, kuiombea hiyo mamlaka badala ya kupambana nayo, badala ya kuisengenya, badala ya kuisema vibaya. Mamlaka inaweza ikawa ina shida. Ni kweli ulimwengu wa giza na wenyewe unatamani uweze kupitisha kitu chake kwenye huo uongozi, lakini wewe unayo mamlaka. Kama hujaokoka, kama hujamwamini Kristo, unatakiwa muamini Kristo sasa, na usinyoshe kidole, kwa sababu neno la Mungu ili alichagua umeokoka kama hujaokoka. Ukimsema kiongozi vibaya, usipofanya maombezi kwa ajili ya hiyo jamii na ukalalamika, utajibiwa sawa sana kulalamika kwako. Kwa mtu ambaye umemwamini, hii ni nafasi yako sasa kusimama, kuintervene kama kuhani, kuintervene kama kuhani. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo hapa anamuonya Timotheo asije akawa kama hawa, na ndio maana anampa sasa haya maandiko. Anamueleza asije akawa kama kina Himenayo na kina Iskanda Ambao waliacha imani kwa sababu ya jambo hili hili la kutokutii mamlaka. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Anaambiwa Sauli. Sauli alifikiri kumtolea Mungu sadaka ni jambo la heri kuliko kutii. Angalia Mungu, nilikwambia nia ya shetani, ziko nia mbili duniani katika masomo yangu ya nyuma. Ziko nia kuu mbili duniani. Nia ya kwanza ni nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni kunyenyekea, ni kuvua ile enzi ulio nayo, ni kuwa mnyenyekevu ili Mungu ainuliwe, ni kumtukuza Mungu, ni kumfanya Mungu aonekane, ni kumfanya Mungu atukuzwe katika ulimwengu, katikati ya wote wenye mwili. Lakini iko nia ya shetani. Nia ya shetani ni kutaka kuwa kama Mungu, na ndio iliyomtoa mbinguni, na ndio ambayo ilikuwa kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na ndio ambayo ilimuingia Sauli. Sauli hakutii. Nia ya shetani ni kutokutii mamlaka iliyopo. Alikataa kutii mamlaka ya Mungu alipokuwa mbinguni kama malaika. Sasa kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa hiki ndicho ambacho kilifanya kina Iskanda na Himenayo wakaikosa imani. Sasa Mungu anatupa njia bora. Njia hiyo anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Kwanza kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya jamii inayokuzunguka. Alafu pili kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, kuanzia baba mwenye nyumba, kiongozi wa mtaa, mpaka ngazi za juu za nchi. Huna mamlaka ya kumnyoshea kidole, huna mamlaka ya kumsema vibaya. Unayo nafasi, unayo mamlaka ya kumwombea, unayo mamlaka ya kukata rufaa, petition, dua. Unayo mamlaka ya kufanya maombezi, prayer, omba kwa ajili yake. Unayo nafasi ya kufanya intercession, maombezi, kuintervene, kuingilia kati, kusimama katikati yake yeye na Mungu, kumwombea rehema. Anaweza kawa sio msafi kabisa, lakini ni kiongozi na wewe una nafasi ya kusimama katikati yake. Lakini jambo la mwisho, shukrani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo mamlaka. Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. Kwa kumbe ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mamlaka iliyopo, kuna jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya jamii uliopo, kuna jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni key, huo ni ufunguo wa mafanikio. Ndio maana kuna maombi mengine unaomba wala hata hujibiwi, kwa sababu hujaanza na hii. Anasema kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote, first of all then I admonish and urge you, nadai that petitions, prayers, intercessions and thanksgiving be offered on behalf of all men. And second, for kings and all who are in the position of authority or high responsibility. Hata kiranja wako wa shule au mtu yote mwenye majukumu juu yako, omba kwa ajili yake kabla ya mambo yote. Mungu akubariki sana. Kama hujaokoka na unamhitaji Bwana Yesu, unaweza ukanitafuta kupitia 0719455551. Ni kutoka Calvary na hapa ni katika nchi takatifu Usland. Mimi ni Augustino Kiondo. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Endelea kutafakari neno hilo na Mungu atakubariki sana sana.